Dada anafanya usafi, huyu dogo anambambia kwa nyuma. Huyu dogo anamkubali kinoma huyu dada wa kazi hapa ndani, na huyu dada ni msaidizi wa dada yake, jina lake anaitwa Clara. Huyu dogo kazi yake ni uchoraji. Dogo anachora kinoma. Dogo anampenda huyu dada Clara mpaka anakuja kumchora kwenye michoro. Jina lake anaitwa Henry. Na mara ghafla siku moja huyu dada wa kazi anakuja kuona huu mchoro. Hao wawili wanapendana kinoma, lakini mara ghafla unakuja kutokea bonge la msara. Huu hapa utazame. Mambo vipi on the street, they calling me Roboti. Lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyisa button ya subscribe, usisahau kulike video na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti ikitokea umependwa na mtu ambaye amekuzidi umri mrefu, lakini sema ndio vile anakupa pesa, anakupa maokoto, je, utakubali kuwa naye kwenye mahusiano? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu. Mimi naitwa Roboti na huu mzigo unaitwa How We Meet. Filamu inaanza inamuonesha huyu dada. Huyu dada anaitwa Alicia, anakuja kugonga mlango. Alicia yupo na rafiki yake anaitwa Clara. Alicia anamuuliza huyu bwana mdogo anaitwa Henry, we kaka, dada yako yuko wapi? Winifrida yuko wapi? Winifrida kaniibia mme wangu, hii leo kitaumana hapa ndani, namtaka dada yako. Mara ghafla huyu dada anakuja na Alicia analalamika kinoma kwa Winifrida kwamba Winifrida kamuibia mmewe, lakini rafiki yake na Alicia huyu dada Clara anazungumza na huyu bwana mdogo Henry, na mara ghafla huyu dogo Henry anamkubali kinoma huyu dada Clara. Hebu tuone mchezo mzima, nini kimetokea mpaka huyu dada Alicia anakuja kulalamika kwa Winifrida. Winifrida kambeba mme wa Alicia, ilikuwaje? Oh. Sasa hapa ni nyumbani ambapo huyu dada Alicia anaishi na Clara. Huyu kidume unayemuona anaitwa Maki. Maki ni mpenzi wake na Alicia, lakini huyu kidume Maki hajatulia hata kidogo. Maki anapendwa kinoma na Alicia, na baada ya kujua anapendwa, Maki anampiga vizinga Alicia, lakini huyu dada Alicia anamwambia nitakupa. Basi Maki anaondoka, Alicia anabaki na huyu ndugu yake Clara. Huku ni upande wa pili kwa huyu bwana mdogo mmoja. Huyu dogo anaitwa Henry, kazi yake ni kuchora, na huyu dogo hana kazi nyingine. Huyu dogo anaishi na dada yake, na huyu dada anaitwa Winifrida. Winifrida anamsimanga dogo. Huyu dogo anakaa na kuchora tu, hana kazi nyingine. Winifrida anamsimanga kinoma mdogo wake Henry. Basi dada akaenda kazini na huyu dogo anaendelea kuchora. Huku ni upande wa pili kwa huyu dada Alicia. Alicia anapigwa kizinga na mpenzi wake Maki, na Alicia hana pesa. Alicia anakuja kwa rafiki yake Clara kumuomba pesa, lakini Clara anasema hana pesa. Alicia anampenda ile mbaya Maki, lakini Maki baada ya kujua anapendwa anampiga vizinga Alicia. Alicia anawaza kinoma, hajui atatoa wapi pesa ya kumpa mmewe Maki. Hapa ni upande wa pili kwa huyu dada Winifrida. Winifrida leo anatoka, anamuuliza mdogo wake Henry kama amependeza, kwa sababu anaenda kukutana na mpenzi wake, na dogo akampongeza dada amependeza. Na Winifrida anatoka anakuja pande hizi, kumbe pande hizi anakutana na Maki, na Maki alikuwa anampiga kizinga mpenzi wake Alicia ili zile pesa aje kuspendi hapa na huyu dada Winifrida. Oya, vidume sio watu mzee baba. Basi Maki anaenjoy na Winifrida, lakini mara ghafla Alicia anapiga simu kwa Maki, na Maki hataki kupokea simu mbele ya Winifrida. Maki anaondoka anakuja kuzungumza pande hizi. Huyu kidume Maki hajatulia mzee baba. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, huyu dada Winifrida amerejea nyumbani, anamkuta mdogo wake amechora, amechoka kinoma, sasa hivi amelala. Winifrida anaanza kumpangia bwana mdogo maisha. Unajua kazi yako ni kuchora, na kuchora hakuna pesa, kuna kupotezea muda tu. Lakini huyu dogo Henry anakuwa mkali kinoma, anamwambia dada, acha kunipangia maisha, fanya mambo yako, mimi napenda kuchora kwa sababu ndio ndoto yangu. Dogo anakasirika kinoma, hataki masiara. Basi huku ni upande wa pili kwa huyu dada Alicia. Alicia anampenda kinoma Maki, lakini Maki haeleweki. Alicia amekaa na Mawazo kinoma akiwa na huyu rafiki yake anaitwa Clara. Basi siku zikasonga mbele. Hapa ni mjengoni kwa huyu bwana mdogo Henry akiwa na dada. Leo dada Winifrida anasema atakuwa na mgeni, atakuwa na mpenzi wake, atakuja kupata chakula hapa nyumbani. Huyo mpenzi wake mwenyewe kumbe ndio yule kidume Maki, na Maki hajatulia hata kidogo. Maki ndio mpenzi wake na Alicia pia. Alicia akiwa hapa nyumbani akaona usintanie, anakamata simu anampigia Winifrida. Winifrida, kaa mbali na mpenzi wangu Maki. Lakini Winifrida anamwambia mimi sijamfuata Maki, Maki ndio ananifuata. Basi kweli jioni Maki anakuja hapa kwa Winifrida, wanapata chakula cha jioni, Winifrida, Maki pamoja na huyu bwana mdogo Henry. Lakini kumbe Maki ni mpenzi wake na Alicia, na Winifrida ameshakanywa na Alicia akae mbali na Maki, lakini Winifrida anaendelea kuwa kwenye mahusiano na Maki. Na hii leo wanapata chakula cha jioni kwa pamoja. Maki akiwa anapata chakula anampiga kizinga Winifrida kwamba anaomba kama naira milioni 10. Huyu kidume kazi yake ni kuombaomba tu. Huyu dogo Henry anaona, huyu dogo anaondoka hapa sebreni, anamwacha dada pamoja na Maki. Basi akawa ni majira ya usiku mnene hapa nyumbani kwa huyu dada Alicia. Ndio huyu kidume Maki anarudi akiwa ametoka kwa Winifrida. Maki anarudi kwa Alicia. Alicia ana hasira kinoma kwa sababu anajua Maki ametoka kwa Winifrida. Alicia anapiga makelele, anaumia kinoma, lakini hana namna. Alicia akiwa amekaa hapa ndani amelala, anaumia kinoma. Na siku ambayo inafuata akaona hapana. Alicia pamoja na Clara wanafunga safari mpaka nyumbani kwa Winifrida. Wanagonga, wanamtaka Winifrida, wanapiga makelele, Winifrida kwa nini anamuiba Maki? Na hapa ndani kwa mara ya kwanza Clara ndio anakuja kukutana na huyu bwana mdogo anaitwa Henry. Wanatazamana kinoma wakati Alicia akiwa anagombana na Winifrida. Na baadaye Winifrida anakuja kuwatimua wote hapa ndani, kati ya Alicia pamoja na Clara, wote watoke hapa ndani. Sasa baada ya kufukuzwa, huyu dogo Henry amemkubali kinoma yule dada Clara. Huyu dogo akiwa anachora, akili zake zote zinamwaza Clara. Henry anaanza kumchora Clara. Huyu dogo Henry akili zake ni kama zimekufa ganzi, anampenda kinoma huyu dada. Oya, dogo Henry amedata kinoma na yule dada Clara, sio poa. Basi siku zikasonga mbele, huyu dada Clara hii leo anamwaga Alicia, anaenda kutafuta kazi. Basi kweli Clara anakuja kwenye moja kati ya ofisi, na kwenye hii ofisi ndio kwa huyu dada Winifrida. Winifrida dada yake na Henry anamiliki kampuni, na huyu dada Clara anakuja kwa msaidizi wa huyu dada Winifrida. Basi Clara ameajiliwa kwa Winifrida. Sasa hii leo huyu dada Clara anakuja hapa nyumbani kwa Winifrida kama msaidizi. Mara ghafla huyu dogo Henry anamwona Clara, na huyu dogo anamkubali kinoma. Oya, sio poa. Clara amekuwa msaidizi wa dada yake na Henry, na Henry anamkubali kinoma Clara. Sijui itakuwaje. Dogo ikabidi amuoneshe jikoni Clara. Hapa ndipo Clara atakuwa anafanya kazi. Basi baadaye Clara anaondoka. Oya, dogo anafurahi kinoma. Unaona huyu mtoto kajichanganya kudadeki. Huyu mtoto nitamla kinoma. Ngoja. Oya, hawanijui. Huyu mtoto ngoja nitawaonesha. Huyu dogo kazi yake ilikuwa ni kuchora. Lakini siku ambayo inafuata asubuhi, Henry baada ya kujua yule dada Clara amekuwa ni msaidizi kwenye kampuni ya dada yake, huyu dogo amevaa suti anaenda kazini kwa dada yake ili ampate Clara. Oya, dogo ana mbinu sio poa, amesoma Cuba. Dogo Henry akiwa kazini anaendelea kutengeneza ukaribu na Clara, lakini Clara anamtolea nje bwana mdogo. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Huyu dada Clara akiwa anafanya usafi hapa nyumbani, huyu dogo Henry anambambia, anamuongelesha alafu anambambia. Oya, dogo Henry anampandisha kihamu bibie. Huyu dogo ana mbinu kinoma, mwenyewe namkubali. Basi dogo akaendelea kutengeneza ukaribu na bibie, ili akienda jikoni anamfuata. Bwana mdogo anaendelea kujiongeza mzee baba. Oya, sio poa. Siku inayofuata Clara akiendelea kufanya kazi, mara ghafla anamuona Maki mpenzi wake na Alicia amekuja hapa ndani kwa Winifrida. Clara anashangaa kinoma, anadondosha hizi dokumenti, lakini huyu bwana mdogo Henry anakuja kumsaidia, anamuuliza jina, lakini huyu dada hataki hata kumpa jina. Na baadaye Clara anakamata simu anampigia Alicia na kumwambia nimemwona mmeo Maki yupo na Winifrida huku. Da, Alicia anaumia kinoma. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, Henry amevaa anajiandaa kuelekea kazini. Mara ghafla huyu dada Winifrida anamwambia huyu dada Clara, Clara leo lazima abaki hapa nyumbani kufanya usafi kwa sababu hapa nyumbani ni pachafu kinoma. Na huyu dogo Henry ikabidi atafute sababu, anasema tumbo linamuuma kinoma, huyu dogo hawezi kwenda kazini, atabaki hapa nyumbani. Kumbe dogo anabaki hapa nyumbani ili atengeneze ukaribu na huyu dada Clara. Henry ni mjanja kinoma, hata haumwi msee. Dada Clara alikuwa amependeza kinoma. Henry anaenda kumtafutia hizi nguo na kumpa na kumwambia hizi nguo ndio utazitumia kufanya usafi. Basi kweli ikabidi abaki na huyu dada, akaendelea kuleta shobo, anatengeneza ukaribu mpaka baadaye wakatengeneza ukaribu, wanaanza kufanya usafi wote hapa ndani. Na mara ghafla Clara akiwa anafanya usafi anaingia kwenye kichumba cha kuchora na anaona hii picha ambayo huyu bwana mdogo Henry alimchora Clara. Clara anajua kumbe alikuwa amechorwa na Henry. Basi kweli oya sio poa. Baadaye wakapeana namba na majira ya usiku wakaanza kupigiana simu na ukaribu kati ya Clara pamoja na Henry ukaendelea. Basi wakiwa kazini wakaendelea kuwa karibu, urafiki ukaendelea kuwa kama wote msee. Na baadaye huyu kidume Maki anakuja hapa nyumbani kwa Winifrida. Huyu kidume Maki anataka pesa kutokea kwa Winifrida. Kama unavyojua Maki hajatulia. Basi misiku ikaendelea kusonga mbele. Henry pamoja na Clara wanaendelea kupiga stori. Sometime wanazungumza kinoma kwenye simu majira ya usiku, na baadaye wanakaa wote hapa chumbani wanachorana mpaka wanachorana tena mpaka wanakulana wakiwa hapa ndani. Basi leo huyu dada Clara anatupiwa mabegi na huyu dada Winifrida waende kazini. Da, huyu dada Winifrida anamsarau kinoma Clara, lakini Clara anamuuliza Winifrida, mbona Henry haji na sisi kazini? Lakini Winifrida anamjibu Clara kwamba Henry leo hawezi kuja na sisi. Basi kweli ikabidi waje kazini. Kumbe Henry amegombana kinoma na dada na yuko pale nyumbani anaumwa. Huyu dada Clara akiwa hapa kazini anachati na Henry. Henry anachati na Clara kwamba anaumwa na ndio maana amebaki nyumbani. Da, huyu dada Clara akiwa anachati hapa kazini anaumia kinoma. Ikabidi amuage Winifrida amepata emergency, ana shida nyumbani. Lakini kumbe Clara ni muongo, anampenda kinoma Henry, anaondoka na kwenda kumtazama Henry nyumbani. Basi Clara anakuja hapa nyumbani kwa Henry na kumtazama Henry hapa nyumbani. Huko ni upande wa pili kwa huyu dada Alicia. Alicia anakamata simu na anarekodi hizi klipu. Anasema yule dada Winifrida anamiliki kampuni na kwenye hii kampuni kazi yake Winifrida ni kuwaiba waume za watu. Anamharibia Winifrida na kudai ya kwamba Winifrida kazi yake ni mwizi wa mabwana za watu kwa sababu Winifrida alimuiba Maki, na hizi klipu anaziposti kwenye mtandao. Da, huyu dada Alicia anamharibia Winifrida, na huku kwa Clara anaendelea kumtibia huyu kidume Henry, anamlisha, anamburudisha, anampendezesha, anamfurahisha. Yani kiufupi huyu dada Clara anampenda kinoma Henry. Na mara ghafla huyu bosi Winifrida anarudi, anamwona Clara yuko hapa nyumbani yupo na Henry. Winifrida anamwambia Clara, kwa umeniaga kule kazini umepata shida, kumbe umekuja hapa nyumbani kuburudika na mdogo wangu, na huyu mdogo wangu hata haumwi. Nyie kenge mmekuja hapa kupumzika ili mburudike. Kenge nyie nimewafuma leo, na hivyo vimapenzi vyenu havitafika mahara, hamna mahara mtafika, mtaachana tu mbwa nyie. Basi muda ukasonga mbele, mara ghafla baadaye huyu dada Clara na huyu bwana mdogo Henry wanakuja kuona hizi klipu kwenye mtandao. Yule dada Alicia ameshaziposti akidai ya kwamba huyu Winifrida kazi yake pale kwenye kampuni ni kuiba waume za watu. Alicia anamharibia kinoma Winifrida. Oh. Na huyu dada Winifrida anaumia kinoma kwa sababu pale kwenye kampuni anaharibiwa na hizi klipu. Na huku upande wa pili ni nyumbani kwa Clara akiwa na Alicia. Anamuuliza Alicia kwa nini kaposti hii klipu wakati sio ukweli. Basi ikawa ni siku ambayo inafuata, Clara anakuja hapa nyumbani kwa Winifrida bosi wake, anakutana na Henry, lakini Henry anachukia kinoma kwa nini Alicia amemharibia dada yake na Henry. Na Winifrida naye pia anakuja anamtimua kazi huyu dada Clara kwamba Clara ameshirikiana na Alicia ili kumharibia Winifrida. Na huyu dada Clara anafukuzwa kazi, anarejea hapa nyumbani kwa Alicia. Huyu dada Clara anaumia kinoma, amefukuzwa kazi kwa sababu ya Alicia. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, Winifrida anamuita Maki na kumweleza ukweli. Maki, siwezi kuwa na wewe kwa sababu Maki haujatulia, ni bora urejee kwa Alicia. Basi Henry pamoja na dada Winifrida wakaendelea kupiga stori hapa ndani, siku zikaendelea kusonga. Lakini huku upande wa pili kwa huyu dada Clara anamisi kinoma Henry, na sasa hivi Clara ameshafukuzwa kazi, hana ukaribu tena na Henry. Na siku zikaendelea kusonga mbele, Clara anamisi kinoma Henry. Clara da akiwa hapa ndani analia kinoma, lakini mara ghafla simu ikaita. Huyu dada Clara akaminyiza cha kijani akapokea. Anayepiga simu ni Henry. Henry amemisi Clara, na siku ambayo inafuata Henry akatimba magetoni kwa Clara. Oya, huyu dogo Henry amemisi kinoma Clara mpaka Hapa nyumbani. Basi Clara pamoja na Henry wanarudiana, na huyu dada Alicia anaingia live tena, anarekodi na kumwomba msamaha yule dada Winifrida kwamba alikuwa anamharibia jina na kumharibia kampuni, na anaomba watu wamsamehe, na hizi video akaziposti mtandaoni. Basi Clara akaendelea kufanya kazi kwa Winifrida, na Clara akaendelea kuwa na mahusiano na huyu bwana mdogo Henry. Hawa wawili wanapendana kinoma, na hili penzi halina vipengele tajiri. Vipengele labda ulete wewe tajiri, na ukileta vipengele wanakukamata, wanakupeleka polisi, wanasema ulikuwa unataka kuharibia kampuni yao, na maandishi yakapita, na huu ndio ukawa ni mwisho wa filamu. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza, eti ni zipi faida za kuishi ghetto peke yako? Na huyu anaitwa Jenny John anasema faida ziko mingi sana, yani mchele nusu unapiga ndefu mchana, jioni mpaka kesho morning. Big time kwa komenti yako Jenny. Na huyu anaitwa Hussein anasema ni hatari kabisa, bosi la mabosi. Big time kwako Hussein. Na huyu anaitwa Panta kutoka Buguruni ya Skita anasema tu pamoja sana roboti, na mimi nasema umenyoka sana tajiri Panta. Na huyu anaitwa Mawoka anasema njoo tuishi wote roboti, usijali nitakuja tuishi wote. Big time kwako pia Maoka. Na huyu anaitwa Nahim, big time kwako japo haujachangia comment. Na huyu anaitwa Hussein anasema tu nakubali kaka, nakubali pia Hussein. Na huyu anaitwa Isaac anasema hakika ni raha sana, uhuru ni mwingi, Zena nipo Iringa. Big time kwako pia Zena. Na huyu anaitwa Amina anasema roboti wewe ni noma sana. Big time kwako Amina. Na huyu anaitwa Ntirenganya kutoka Burundi anasema tupo pamoja sana kutoka Burundi. Big time kwako. Na huyu anaitwa Mlasi kaniwekea tu hizo emoji. Na huyu anaitwa Emma anasema tu nzuri, lakini Ntirenganya ana comment yake nyingine anasema hakuna faida ya kuishi peke yako ghetto. Mbaraka, big time kwa comment yako. Lakini Juma pia big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Amina anasema unakuwa huru for everything. Big time kwa comment yako pia Amina. Na huyu anaitwa Move anasema kiupande wake anakuwa huru kwa kila kitu, akitaka kurudi anaamua yeye, hata akitaka asirudi kabisa haulizwi. Hiyo ndio faida ya kukaa peke yake. Big time kwake huyu anaitwa Move. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba anasema inasikitisha sana. Na huyu anaitwa Isaac. Haya, big time comment yako nishasoma. Na huyu anaitwa Poniaga anasema kaka roboti, big time sana kwa comment yako Poniaga. Na huyu anaitwa Esther anasema faida ni kwamba sitaoliwi na mtu. Big time. Na huyu anaitwa Olivia anasema faida ni kupata muda mzuri wa kujipumzisha. Na huyu anaitwa Elizabeth anasema kuna hasara na faida, una enjoy kinoma, ila shida inakuja ukiumwa. Big time kwako Elizabeth. Na huyu anaitwa Flyboy TZ anasema unaeleza vitu havieleweki. Big time kwako Flyboy TZ. Na huyu anaitwa Bike anaweka tu hizo emoji. Big time kwako. Na huyu anaitwa Deme anasema unakuwa tu huru. Na huyu anaitwa Devota anaweka tu hizo emoji za kulia. Na huyu anaitwa Angel anasema kaka Robotingwa, kuishi peke yako ni raha, amani, sababu hamna mtu akukuuliza sijui ulikuwa wapi. Big time pia kwa comment yako Angel huyu. Na huyu anaitwa Asina anaweka tu hizo emoji. Na comment ya mwisho anaitwa Munira anasema unaongea sana na ndio kazi yangu inayoniweka mjini pia, nikiacha kuongea sana nitakula wapi tajiri. Big time kwa wote ambao mmecomment, na nyinyi ambaye hamja comment dondosha comment. Eti ikitokea umependwa na mtu ambaye amekuzidi umri lakini anakupa maokoto, anakupa pesa, je, utakubali kuwa naye kwenye mahusiano? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen siku ya kesho kwenye next review. Na mimi naitwa Roboti. Big time kwa kuitazama na kuisikiliza mwanzo mwisho. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe na usisahau kucomment pia. Bye bye. I'm out of the here.